Right, thank you very much. My name is Winkit Muthini. I'm the Senior Program Manager at the Pan-African Chamber of Commerce and Industry that is headquartered in Addis Ababa. I'm here on invitation of the Tanzanian Chamber of Commerce, Industry and Agriculture to learn more about what they're doing in digitalizing their services, primarily on the e-certificate of origin, their membership portal, and the non-tariff barrier reporting. It's been very insightful to learn how far they've gone with this particular system. As we've been working on the Pan-African Chamber of Commerce and Industry to sensitize chambers of commerce on the importance of digitization, this tool will be able to enable the businesses, one, to get the services that they need without having to travel all across the country to just come to the headquarters. They're able to get all the information that they need on the platforms. They're also able to join the membership of the chamber, and the chamber also internally can be able to manage and service the different offers that they have for their private sector. The non-tariff barriers is quite important as well. You're not able to always tally on phone call on what the issues are, but you yourself individually as a business person have the opportunity to be able to let us know, are you facing any challenges for you to be able to export outside of Tanzania, and then have that relationship built by the chamber, TCCIA, and their fellow chambers, as well as the member states, to be able to address them. It's very important for us to have this kind of systems for the purpose of having one African market. My purpose of being here and why I'm thankful to the invitation of TCCIA, also to Trademark Africa, who have been building, together with the company, who have been building the platform, to see whether this is something that we can pilot to those chambers that don't yet have their own digital systems. But most importantly for us to be able to build a centralized platform that can bring together issues of certificate of origin, membership engagement, non-tariff barriers, but also policy advocacy to better for the private sector as an enabling business environment. So I'm very thankful. I've learned so much also from each of the regions that have been represented here. It is very exciting to see the regions taking part by themselves into the national agenda, speaking truly to the spirit of chambers, that we are not just an institution, but we are a network. And we as a network, from Tanzania to the whole of Africa, are here to service you. Thank you very much.
Mimi ni analyst na ni mtaalamu wa mifumo. Kwa hiyo tunatengeneza mifumo mbalimbali hapa nchini Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Ya tumekuwa contracted na TCCIA au Tanzania Chamber of Commerce kutengeneza mfumo ambao huu mfumo ni kwa ajili ya wafanyabiashara, sio wa TCCIA tu, lakini huu ni wa Watanzania wote kwa ajili ya kurahisisha masuala mbalimbali ya kibiashara, ambao ndani ya mfumo utaweza kupata huduma mbalimbali, utaweza kupata certificate of origin, ambayo hiyo certificate of origin tumefanya integration na single window. Kwa hiyo Watanzania wataweza kupata certificate of origin kupitia kutuma application kupitia single window, atatuma application yake, lakini hilo ombi lake litachakatwa kupitia huu mfumo, kwa sababu tumeshafanya integration na wenzetu wa TRA wanaweza kupokea haya maombi kupitia single window na kuweza kuchakata haya maombi ya certificate of origin, na hiyo process itaenda mpaka mwisho, na hizo taarifa au response ataweza kuzipokea kupitia mfumo wa TCCIA au kuzipitia single window. Kwa hiyo huu mfumo umekuwa well automated na integration zake ni nzuri kabisa, lakini ukipata invoice pia pale pale unaweza ukapata notification na hiyo invoice ukalipia na pale ukapata certificate of origin. Lakini huu mfumo sio hivyo tu, huu mfumo unaweza pia kusajili memba. Kama tunavyojua TCCIA inatoa huduma mbalimbali za memba au wanachama. Kwa hiyo huu mfumo pia unaweza ukasajili wanachama kulingana na level zao na makundi mbalimbali. Kuna wanachama ambao ni ordinary, wanachama wadogo kabisa, wale ni wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo kabisa. Kwa hiyo TCCIA inaweza kuwasajili hao wateja kutumia huu mfumo, lakini pia kuna corporate member pia. Kwa hiyo wale corporate member pia wataweza kusajiliwa na huu mfumo. Kwa huu mfumo unaweza kukusanya wanachama mbalimbali, na pia mwanachama anaweza kujisajili mwenyewe, sio asubiri mpaka aje asajiliwe na TCCIA. Kwa hiyo huu mfumo ni kama ni self service, ni mfumo rahisi kabisa, mwanachama ataweza kuingia kwenye mfumo na kujisajili na kuchagua huduma anayoitaka, aidha ni kuomba, ni kufuatilia hiyo certificate of origin au ni kutaka wanachama ambao TCCIA inatoa. Lakini si hivyo tu, mfumo huu tunaotengeneza Umeshafika karibia asilimia 80 ya kuweza kwenda hewani, unaweza kutoa kuripoti NTB. Tunaposema NTB ni zile non tariff barrier au ni complaint zinazotokana na vikwazo mbalimbali vya kibiashara. Kwa huu mfumo pia utasaidia pia wafanyabiashara na wasio wafanyabiashara ambao wanaopita katika mipaka mbalimbali, aidha ni katika mikoa, wilaya, lakini hata pia boda, kuweza kutoa malalamiko wanayopata au vikwazo wanavyopata vya kibiashara, lakini hata pia hata visivyo vya kibiashara, lakini malalamiko lote ambao TCCIA au Tanzania Chamber of Commerce hizo huduma wanazitoa, unaweza kwenye simu yako au kwenye poto ukaweza kuripoti kwa urahisi zaidi na kulishughulikia ombi lako. Lakini pia kuna menu ya help desk au support. Kwa hiyo unaweza pia kama una dukuduku tofauti na NTB kwamba na dukuduku nyingine, kwa hiyo mfumo huu pia utakusaidia pia kuweza kuripoti. Kwa hiyo huu mfumo ni mzuri wa Tanzania, tarajieni mageuzi ya kiteknolojia kupitia TCCIA yatafanyika kupitia huu mfumo. Kwa hiyo tunakaribisha sana, karibuni muendelee kutumia huu mfumo. Utapokuwa hewani, pende kutumia, ni rahisi na ni rafiki kwa Watanzania wote. Kwa hiyo unaweza kuchagua lugha ya Kiingereza au ya Kiswahili na ombi lako likafanywa kazi au huduma yako ukaipata kupitia mfumo huu mzuri wa TCCIA. Kwa hiyo Watanzania karibuni, mambo mazuri yanakuja. Sasa tunaenda kwenda ku automate business au trade. Kwa hiyo haya ni mambo mazuri ambayo TCCIA inaenda kufanya kupitia huu mfumo. Asanteni sana.
Naitwa Besa Joseph Komba. Mimi ni makamu mwenyekiti viwanda TCCIA mkoa wa Geita. Nimekuja kushiriki kwenye training hii ambapo tulikuwa tunatambulishwa mfumo rasmi wa TCCIA Portal ambao ni mfumo wa digitali ambao kikwetu utakuwa una manufaa sana kuturahisishia namna ya kusajili wanachama, lakini pia utakuwa na manufaa kwa wanachama kwa maana ya kwamba wanachama anaweza kuingia kwenye mfumo kujisajili. Kwa mikoani ilikuwa ni changamoto sana, kwa sababu ukitaka kumwandalia mtu certificate of origin mpaka ufike makao makuu, lakini sasa tumeweza kwenda kurahisishiwa kwa ajili ya mfumo huu, basi umeweza kuturahisishia na tunafurahi sana kwa hawa wadhamini wetu kuweza kutuletea huu mfumo. Tunatumaini tutapata mabadiliko mengi, ongezeko la members na kurahisisha majukumu mengi kupitia mfumo huu. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa wafanyabiashara, hasa wale ambao wanapeleka bidhaa zao nje ya mipaka. Kwa hiyo wanakutana na changamoto nyingi, lakini hawana sehemu ya kuisemea. Lakini sasa guess what, huu mfumo ni mzuri sana, umeweza katika moja kati ya kipengele cha huu mfumo kuna kipengele cha non-tariff barriers. Hicho kipengele kinamrahisisha mteja ama mfanyabiashara kuwasilisha changamoto yoyote ambayo anaipata katika kusafirisha bidhaa zake ama changamoto yoyote anayoipata kwenye usajili wa membership na vinginevyo vinavyohusiana na biashara. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni sehemu pia nzuri ya kuweza kukusanya maoni na changamoto ambazo zinawakuta wafanyabiashara wetu, lakini si kukusanya tu. Kupitia mfumo huu, maana yake tunaweza kuweza kuangalia namna ya kufanya utatuzi, maana kumekuwa na malalamiko mengi kwenye hii mifumo non-tariff barriers zinapotokea, utatuzi wake unakuwa ni changamoto, lakini kupitia mfumo huu basi mambo mazuri yanaweza yanarahisishwa kupitia mfumo huu na kipengele cha non-tariff barriers.
Kama TRA wadau wakubwa katika nchi hii katika ukusanyaji wa mapato, kwa kweli kuunganisha mifumo na taasisi nyingine kama TCCIA ni moja ya KPI yetu. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza TCCIA kwa mfumo wao walioonyesha leo. Kwa kweli ni mfumo mzuri na bahati nzuri tumeweza kufanya integration nao, kuunganisha mfumo wao na wa kwetu, ambapo tutawasaidia wafanyabiashara kuweza kuomba vibali kwa kutumia mfumo wetu wa single window au TAN ESW, Tanzania Electronic Single Window, ambapo wafanyabiashara wataweza kuomba kupitia dirisha moja kibali Vibali vya taasisi mbalimbali ikiwemo TCCIA kupitia dirisha moja, na baadaye itakuwa channeled kwa taasisi zingine pamoja na hii TCCIA, ambapo itamrahisishia mfanyabiashara badala ya kwenda kila taasisi kwenda kuomba kibali na kusubiria kupata majibu, bali kutumia mfumo wetu wa single window, wafanyabiashara wataweza kuomba kibali sehemu moja na itakuwa channel kwa taasisi zingine zote. Kwa hiyo itakuwa dirisha moja, mfanyabiashara anafanya ombi kupitia dirisha moja na pia itaenda kwa taasisi zingine zote ikiwepo TCCIA. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza TCCIA kwa hii hatua walioichukua kwa kutengeneza mfumo huu na kuweza kuunganisha na sisi mamlaka ya mapato, ambapo tutawarahisishia wafanyabiashara kufanya shughuli zao vizuri na kuondoa mizigo kwa haraka zaidi bandarini. Huu mfumo wa NTBs kwa kweli utasaidia sana kupata feedback kutoka kwa wateja na kuweza kuwa issue zao kuwa resolved mapema na kwa haraka, na pia kuweza kufanya tathmini ni jinsi gani tunaweza tuka improve katika kuamua wafanyabiashara katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu TCCIA wameweza kuincorporate hii feature NTB kwenye mfumo wao, kwa hiyo nafikiri wafanyabiashara watanufaika nao na hii vizuri sana na kuweza kupata feedback na kushughulikiwa shughuli zao kwa haraka zaidi.
Vizuri usimamizi wa mfumo huo kama ambavyo imeelezwa kwenye maelezo ya mwezeshaji wa mwisho Bwana Mpoki. Alisema mfumo huu sisi tunausimamia tu hapa, lakini mwisho wa siku sio kwetu kama TCCIA. Maana yake ni taasisi nyingi na wadau wengi wanaenda kuutumia, na watumiaji wa mwisho ndio wanaenda kunufaika nao. Kwa hiyo ukienda kutumika vizuri, maana yake unaenda kuchangia kukuza pengine biashara za maelfu ya watu ndani ya nchi, lakini pia hata wale tunaofanya nao biashara walio nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo kile unachokifanya wewe ukiwa mezani kwako pale mkoani, ujue kwamba kinaenda kusaidia maelfu ya watu au mamia ya watu ambao biashara zao zinapitia kwenye mkoa wako. Na hili ninasisitiza zaidi kwa mikoa ile ambayo iko mipakani, ambayo kwa kiasi kikubwa tunashughulika kusimamia, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna vikwazo vinavyojitokeza kwenye maeneo hayo. Najua mnavifahamu. Hata mimi wakati fulani nikiwa kwenye kamati hii ya kitaifa ya ufuatiliaji wa NTBs nimepata nafasi ya kuzunguka kwenye baadhi ya mipaka. Kagera nimefika kwenye karibu mipaka yote, na tumekuwa tukizungumza na wadau kule na tunazifahamu changamoto. Kwa kweli ni nyingi nyingi sana. Wapo wanaopoteza kabisa kabisa biashara zao, lakini kwa sababu ya vikwazo hivi visivyo vya kiforodha. Hivi vya kiforodha najua kuna namna ambavyo nashughulika nao. Tulizunguka na baadhi ya maofisa wa TRA tulikuwa nao mule, lakini na watendaji wengi kuanzia wizara yetu ya viwanda na biashara, taasisi zingine, polisi, uhamiaji na kadhalika. Vikwazo ni vingi mno. Sasa mfumo huu uende ukapunguze hivi, kama sio kuondoa kabisa, lakini haitawezekana endapo sisi ambao ndio tunaotarajiwa kwenda kusimamia, tunaokwenda kushughulika nao, ndio watendaji wakuu tunaenda kuhangaika na haya mambo yote, kama hatutatumia weledi, lakini pia kuwa waaminifu kwamba kile unachoenda kukifanya akiende kukunufaisha. Maana ile kukaa na wewe ukawa sasa ndio mratibu wa ile kitu, isiwe sasa sababu ya kwamba sasa unaenda kunufaika wewe, kwamba hili jambo umeliona, umesharipoti, unaanza kumtafuta au kumfuata inbox, muone namna nitakavyoweza kuona kama wewe una njia nyingine mbadala ya kusolve badala ya kufuata hii ambayo unaenda kuitumia kwa kutumia mfumo ambao sasa hivi tunaupambania.